Wito huo umetolewa Maktaba Kuu Chake Chake na afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba Salum Kitwana Sururu kwenye hafla ya kuaga wafanyakazi wa maktaba na wakaguzi waliomaliza muda wa utumishi serikalini. Amesema wakati wastaafu hao wanazitumikia taasisi hizo walitumia taaluma walionao kwa kubuni miradi mbalimbali ambayo imechangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya maktaba hiyo katika utoaji wa huduma. Katika risala, wafanyakazi hao wamesema maendeleo ya maktaba hiyo yanatokana na miradi iliyoanzishwa na wastaafu hao wakati walipokuwa wanaitumikia taasisi hiyo.
Aliweza kuanzisha mradi wa American Corner katika kuwashawishi washirika wa maendeleo. Mradi huu umeleta faida kubwa kwa watu wa Chake Chake na jamii kwa ujumla. Jingine kubwa ambalo msaidizi mkutubi huyu alianzisha ni Book Box Library. Hivi sasa skuli nyingi zinafaidika na mradi huu.
Katika hafla hiyo, kaimu mratibu wa Maktaba Kuu Chake Chake Mwache Mohamed Bakari na kaimu mratibu wa wakaguzi elimu Saidi Ali Saidi wamepongeza wastaafu hao na kuwataka kuwa tayari kutoa mchango wao pale wanapohitajika.
Akituhimiza kujiendeleza kielimu na kimaisha. Alitusaidia kwa hali na mali pale ambapo alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, ili mradi wafanyakazi tulio chini yake tuweze kuimarika.
Nao wastaafu hao wameishukuru taasisi hiyo na kuwasisitiza wafanyakazi kushirikiana katika kazi zao, kwani ndio njia pekee ya mafanikio katika utoaji wa huduma hiyo. Nikiripoti Raya Ahmada, ZBC.